Ulihudumie kanisa la Bwana. Mchungaji wetu, Mchungaji Richard, tafadhali welcome. Amen. Baba yetu uketie zini kwako, tazama Mungu, tumesimama mbele zako watoto wako Bwana. Mungu wetu, tunajiweka kwako katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi, tumeomba na tunakuamini. Amen. Amen.
Na mtu mmoja bado anashangaa. Ongeza makofi tena. Makofi ya juu basi, pigie Bwana Yesu. Amen. Ukiwa umesimama. Jamani, mwambie tena umependeza sana leo. Waswahili wanasema umetokelezea. Haleluya. Mwambie umetokelezea kwa Bwana. Umependeza. Haleluya. Amen. Basi ongeza makofi tena kwa Bwana wa mabwana. Shinda vikwazo ili umuone Bwana. Jamani, shinda vikwazo ili umuone nani? Tunaposema tumeokoka lazima tuwe na uwezo wa kumthibitisha Bwana. Jamani, amena. Kwamba unasema nimekutana naye wazi wazi. Jamani, Bwana asifiwe. Unapotembea katikati ya watu unasema jamani, mimi nimeokoka. Watu waone kweli umeokoka, unasema kila ambacho una uhakika nacho. Jamani, Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Wapo watu wameokoka lakini hawezi kumthibitisha Yesu katikati ya watu anaokaa nao. Amen. Hawezi kumthibitisha Bwana pale anapoishi. Hawezi kumthibitisha Bwana pale barabarani. Tuko pamoja? Wengine hata kazini wanajificha, hawathibitishi kwamba wameokoka. Okay? Wengine wanasema wameokoka akiwa kanisani, akishatoka. Tuko pamoja watumishi wa Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mtu mmoja nilikutana naye, ni mwimbaji mzuri sana wa nyimbo za Injili. Tukakutana barabarani kwa katikati ya watu wengi. Nikajaribu kumsalimia kwa mali. Tu mzuri tu mwenye heshima yake, nikamwambia Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Bwana. Akiwa mbali alishindwa kuniambia amina. Huyo yuko na ni msomi kabisa mwenye cheo kizuri. Akashindwa kuniambia amina akiwa katikati ya watu. Alichokifanya, alikimbia mbio pale nilipo, akaambia jamani, kwa nini? Pengine anaimba lakini hajakutana na Yesu sawa. Naomba tukasome maandiko basi kidogo, alafu tutaendelea. Naomba nitasoma yale maandiko ambayo awamu ya mwisho niweza kusoma, lakini kama utakuwa unakumbuka na unaandika, lakini tutaenda na maandiko mengi. Naomba tusome Luka 19 pale kuanzia ule mstari wa kwanza. Naye alipoingia Yeriko,
Naye alipoingia Yeriko,
alipita katikati yake.
alipita katikati yake.
Alipita katikati, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
Tazama, palikuwa na mtu jina lake
mkubwa mmoja katika watoza ushuru.
na watoza ushuru.
Wakati Yesu anaendelea na operation ya Injili, anafika katika mji wa Yeriko, anakutana mtu huyu ambaye ni afisa, mtu mkubwa, hasa mkubwa mmoja katika watoza nini? Sasa kama tunazungumzia wale watoza ushuru, maana yake tungemweka katika kundi la hao maafisa wa TRA Tanzania. Jamani, amena. Wangapi wanajua TRA? TRA, mamlaka ya mapato Tanzania. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naye ni tajiri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Anasema huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu. Jamani, amena.
Amina.
Shinda vikwazo ili umuone nani jamani? Tumesema shinda vikwazo ili umuone Yesu Kristo. Hebu sema huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu.
Huyu alikuwa akitafuta
Ni mtu wa namna gani?
Ni mtu wa namna gani?
Asiweze kwa sababu ya umati wa watu.
Asiweze kwa sababu ya umati
Jamani, kwa sababu ya umati wa nini?
wa watu.
Inawezekana wewe unatamani uweze kukutana Yesu sawa sawa, lakini kuna watu wanakuzuia kwenye familia yako. Mwambie ndugu yako usizuiliwe na chochote kukutana na Yesu. Mguse begani, mguse begani, mwambie usizuiliwe na chochote kumuona Yesu.
Iwe na chochote kumwona Yesu.
Jamani, haleluya. Kama ni darasa lako na shule yako isikuzuie kumuona nani jamani?
Haleluya. Kama ni duka lako lisikuzuie kumwona nani? Haleluya. Kesho ni Jumatatu, nijaribu nimtafute Yesu kwa namna yote leo ili nikutane naye kesho. Jamani, amena. Nikutane naye wiki lijalo. Haleluya. Asiweze kwa sababu ya ule umati wa watu, maana ni mfupi wa nini jamani? Ni mfupi wa kimo. Haleluya. Akatangulia nini wapi? Mbio. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ambacho natafuta tujifunze ni kwamba moja, alikuwa ana nafasi yake, alikuwa na cheo chake. Tuko pamoja? Alikuwa na cheo chake, alikuwa ni mkubwa mkubwa wa wale watoza ushuru, lakini alikuwa ni tajiri.
Chake.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa nataka tuweze kuona vitu ambavyo vingeweza kumfanya aone shida kuweza kumtafuta Yesu. Tuko pamoja? Jambo la kwanza, unaweza kuona kama alikuwa ni afisa, mtu mwenye cheo, maana yake alikuwa ana elimu. Jamani, tuko pamoja? Kuna watu wakisoma wanamsahau nani jamani? Kuna watu wakisoma wanamsahau Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakisoma wanamsahau nani? Lakini Mungu anapokupa rasilimali yoyote Mungu, maana yake rasilimali hiyo uitumie kukutana naye. Naongea na watu wanaonielewa. Mungu anapokupa shule hiyo ulionayo, maana yake uendelee kumtafuta na umhudhurishe kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukamshuhudie kwa watu wengine wamjue. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hebu naomba tuone hicho kwamba moja, alikuwa ana elimu, sawa, ambayo wengine imekuwa ni kikwazo.
Amen.
Mtu mmoja akawa anamwomba Mungu akasema, nahitaji Bwana uweze kunisaidia nisome. Sawa, watumishi wa Bwana Yesu.
Amen.
Akasema nahitaji unisaidie nisome. Lakini baada ya kusoma tunaona anakutana makundi mbalimbali, anaamua kurudi nyuma, anamwacha nani jamani? Na mwisho akafa katika dhambi. Lakini haukuwa mpango wa Mungu huyo mtu afe katika dhambi. Tuko pamoja?
Amen.
Mungu alipompa rasilimali elimu, ilikuwa ni kwamba imsaidie kuweza kumtumikia Mungu zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amtumikie Mungu zaidi. Lakini tunamwona huyu mtu pamoja na kwamba alikuwa amesoma, lakini alipata kile cheo cha kuwa mkuu miongoni mwa watoza ushuru, bado alitamani akutane na mfalme anayeitwa nani jamani? Yesu Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikueleze ya kwamba kuwa ofisa bila Yesu haisaidii chochote. Si niongee na mtu anielewe vizuri. Kikwazo cha kwanza ilikuwa ni taaluma yake. Angesema kwa sababu ya elimu yangu basi ngoja ni relax, lakini akaona atoke kwenye maisha ya ulimwengu, ya maisha ya giza, amtafute Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba unisaidie kumwambia ndugu yako ya kwamba elimu isikutoe kwa Yesu.
Elimu isikutoe kwa Yesu.
Mwangalie tena usoni, elimu isikutoe kwa Yesu.
Elimu isikutoe kwa Yesu.
Kuna mtu amwambie, mwambie mwenzako, mwambie elimu isikutoe kwa Yesu, ndugu yangu.
Elimu isikutoe kwa Yesu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu waliosoma tangu zamani si walishakufa jamani, wengine si walishaondoka? Leo nataka nikutie moyo na kutia nguvu ya kwamba usimwache Yesu.
Amina.
Kwamba soma kwa bidii na elimu isikutoe kwa nani? Unaposoma, Mungu anapokupa ufahamu huo, maana yake unapofahamu ili uendelee kusoma na maandiko umwelewe vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kupitia elimu kawahubiri wasomi maofisini. Jamani, amina. Wahubiri wasomi kama wewe. Lakini namba 2, unaona alikuwa na cheo. Mwingine anaweza katamani aweze kupata cheo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua ya kwanza ya kupata elimu. Mtu anatabika aweze kupata elimu, Mungu anakufungulia mlango. Soma. Lakini hatua ya pili unahitaji upate ajira. Huyo mtu ameajiriwa, ana cheo, inawezekana ni bosi wa mkoa, lakini mwisho wa siku anaangalia ule ubosi hauwezi kumsaidia, kwa sababu bila Yesu ofisini utarogwa tu kweupe. Si unaelewa? Amena.
Amina.
Sikiliza, ukileta kiburi Mungu ana watu Ukileta jeuri Bwana ana watu Hivi watu wanapozungumza, kuna watu ambao Bwana anawasukuma waje
Wengi. wengi.
Wapo watu matajiri wenye fedha, Bwana anasema nao waje hapa. Kuna watu ambao ni praise and worship wazuri, members wazuri, Mungu anahitaji kuwaleta hapa. Kwa hiyo Mungu anapokupa nafasi hiyo, amekupa taaluma hiyo, amekupa uwezo huo, utumie sawasawa. Mzee mmoja akaokoka akiwa na miaka 90, akaanza kulia, akaanza kulia kwenye mkutano, akasema, jamani, kwa nini nimeokoka sasa hivi? Nimeokoka wakati wa jioni, natamani ningeokoka asubuhi, maana sasa hivi nguvu zimeisha. Tafsiri yake maana yake upo wakati hautakuwa na nguvu kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokupa nafasi fulani, maana yake simama kwa uaminifu, usikuwe jeuri. Huyu jamaa kile cheo akaona hakina maana yote. Maana yake cheo unaweza kuwa nacho bila Yesu utakabwa tu. Sawa? Watu wanakabwa. Kuna jamaa mmoja, jamaa fulani alikuwa ni rafiki yangu. Yeye alikuwa na cheo eneo fulani, wilaya fulani. Akaanza kupata shida wakati watu wanatumbuliwa sana, wakati watu wanafukuzwa kazi kipindi kile. Unafahamu kipindi kile kuna kipindi kilipita watu kaanza kutumbuliwa. Si unakumbuka jamani? Jamaa akaanza kupata shida, anajiuliza atafanyeje. Alichokifanya, alienda kwenye makaburi, akasema ataenda makaburini aanze kufanya mambo yake. Mtu mzima na akili zake na cheo, tuko pamoja? Akasema ili aweze kuendelea kudumu kwenye kile cheo, anaenda kwenye makaburi aanze kufanya mambo yake. Jamaa nzuri kabisa aliko hivi, cheo kikubwa, lakini ana mashaka kwamba atafukuzwa. Tuko pamoja?
Amen.
Ana mashaka kwa maana kwamba kile cheo hakiwezi kumsaidia chochote kile jamani, bila msaada mwingine wa ziada. Si ndio hivyo jamani?
Amen.
Lakini ule msaada hakuweza kumsaidia chochote. Akaenda makaburini, kuna kucha asubuhi wanalikuta ni jamaa liko uchi tu wa mnyama, liko makaburini linahangaika. Askari wakaanza kuhangaika, wanasema huyu hili jamaa linafanya mambo gani? Jamii nzima inaanza kushangaa. Lakini anataka kutetea cheo alichokuwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana yake cheo hicho hakiwezi kusaidia bila kuwa na waziada Yesu. Jamani, amina.
Amen.
Sasa wewe ambaye umeokoka unahitaji kwenda kwenye uchawi kwa sababu uchawi hautakusaidia kitu chochote. Jamani, amina.
Amina.
Sikiliza, natamani wawepo watu katika Shalom Gospel Center ambao wanasema sisi tutatangulia mbio ili kumtangaza Yesu. Bwana anapokupa mavazi mazuri ukamtumikie. Jamani, tuko pamoja? Sikiliza nikwambie, chochote unachokiona chema Mungu amekupa, kusudi lake ni ili kwamba uweze kumtukuza. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona nani? Kwa kuwa atakuja kupita njia ile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shauku yake aweze kukutana na mfalme anaitwa nani?
Yesu.
Yesu. Praise and worship. Shauku yako iwe ni kukutana na nani? Bwana Yesu asifiwe. Mzee wa kanisa, shauku yako iwe ni kukutana na nani?
Yesu.
Haleluya. Mwimbaji wa kwaya, shauku yako iwe ni kukutana na nani?
Yesu.
Sikiliza mwanandoa wewe, shauku yako iwe ni kukutana na nani jamani?
Yesu.
Makusudi ya Mungu kukupa mume au kukupa mke ni ili umtukuze. Jamani, amina. Haleluya. Mama mmoja alihitaji kupata mtoto. Alikaa miaka mingi bila kupata mtoto. Baadaye Mungu akampa yule mtoto kwa muda mrefu. Na amelia sana, watumishi wa Bwana wameomba sana. Wakati amepata yule mtoto, kile alichokifanya, alikaa nyumbani bila kwenda kanisani. Si unanielewa ninachozungumza? Baada ya kuwa amepata yule mtoto, alikaa nyumbani bila kwenda wapi? Akawa anampetipeti yule mtoto. Baby, baby, mtoto, mtoto. Muda mwingi. Wakaenda kumshauri wazee wa kanisa, hebu nenda kwenye ibada. Nina mtoto sitaki achafuke, unajua. Nataka mtoto akae vizuri. Baby, baby. Anafurahia ule muujiza ambao Mungu amempa, lakini hajui kwa nini Mungu amempa. Si naongea na watu wanaonielewa? Anaenda mchungaji anamwambia Walionekana sema mtoto wangu atapata shida. Lakini wakati analia Mungu ampe mtoto, alikuwa anajigaragaza hata kwa mavumbi. Akaendelea hivyo, hawezi kwenda. Lakini kwa kuwa Mungu ana utaratibu wake, na ikafika mahala akaona sasa kumbe kikwazo cha huyu mtu ni nini jamani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kikwazo cha huyo mama ilikuwa ni nini jamani? Kwa sababu Mungu alihitaji aweze kumbariki na zaidi na zaidi. Tuko pamoja? Lakini mtoto mmoja imekuwa ni kero, hawezi kuabudu Mungu. Kama mtoto mmoja ni kero kumwabudu Mungu, akipata wawili ataenda kanisani jamani? Uliza ndugu yako, huyo jamaa akipata wawili ataenda kanisani?
Huyu jamaa akipata ataenda kanisani.
Mungu amekubariki, amekupa duka la kwanza na bidhaa zenyewe ni milioni 2. Ulikuwa mwaminifu kwa kile kidogo, sasa umeinuliwa, sasa imekuwa ni kero. Unatafuta sehemu ya tatu. Hatua ya kwanza imekushinda ukaa na Mungu, unatafuta hatua ya pili. Jamani, Bwana tusaidie.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama tatizo kikwazo ilikuwa ni mtoto, what is the solution? Unadhani hata wewe suluhisho iko kwa nini huyu mama aendelee kukaa vizuri na Mungu? Si maana yake mtoto aondoke. Yule mtoto akaondolewa. Tuko pamoja? Mtoto akafa. Yule mama akabaki mikono kwa sababu hakuwa na shukrani kwa kile ambacho Mungu amempa.
Tupu.
Naongea na mtu anayenielewa? Ondoa kikwazo, shinda kikwazo ili umuone nani jamani? Hebu mwambie tena Yesu, Yesu nipe shauku
Give me a passion.
ili nikutangaze popote pale. Jamani, haleluya. Lakini unaweza kuelewa ni kikwazo gani ambacho kinakufanya usikutane na Yesu. Jamani, amina. Unaweza kufahamu. Hebu naomba nisome tena Marko 5, tusome kuanzia Marko sura ya 2, nitasoma kidogo alafu nitaenda Waebrania 12. Kapernaum tena
Akaingia Kapernaum tena
baada ya siku kadhaa,
baada ya siku kadhaa,
ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani.
ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani.
Jamani, ikasikiwa kwamba Yesu ameshaingia kwenye mji ule. Jamani, amena.
Amina.
Naam, wakakusanyika watu wengi. Tuko pamoja?
Amina.
Isibaki nafasi hata mlangoni. Tuko pamoja, watumishi wa Bwana Yesu. Kwa hiyo walipoona hakuna mahali ambapo pa kupita ili wakutane na Yesu, walichokifanya wakapanda wakatoboa nini jamani?
Dari.
Wakatoboa dari. Kwa hiyo kile ni kikwazo ambacho walikutana nacho, kiasi ambacho hawezi kukutana na mfalme nani? Lakini wakaona ya kwamba haitasaidia chochote, ni afadhali wavunje dari waweze kumuingiza mgonjwa wao wapi? Ambapo unahitaji gharama ili uweze kukutana na Yesu. Kama naongea mtu anayenielewa. Wakati ambao ukoo wako wanakuambia usiokoke, usiendane na Yesu, unahitaji gharama ya kujikana. Hawa wakaona afadhali wabaki wanajenga jengo la watu, lakini wakutane na Yesu. Kama unaokoka alafu kwenye familia nakwambia kuanzia sasa hatukuhitaji. Tuko pamoja? Hatukuhitaji kwa sababu haushiriki ibada ambazo ni za kuzimu. Unahitaji utumie nini jamani? Gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawa watu kikwazo wakaona ni dari, wakavunja ili waweze kuingia ndani. Jamani, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Dhambi. Lakini neno ambalo nataka tuweze kujifunza ni pale ambapo wale watu hawakukata tamaa walipokutana vile vikwazo. Tuko pamoja? Hawakukata nini jamani? Wao wakasema lazima tukutane na mfalme Yesu. Walikuwa wameamini neno moja kwamba lazima tukifika kwa Yesu tutafunguliwa.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo unaamini ya kwamba ukikubali kutoboa dari uingie nyumbani mwa Bwana utapona?
Amen.
Au unaamini Kule utachukua maji utaoga na mafuta utaoga, kama umwamini Yesu haisaidii.
Yes.
Sijui umenielewa ninachozungumza? Watakupa maji na mafuta utaoga, haitasaidia. Unahitaji ufanye maamuzi ya kushinda kikwazo kinachokuzuia. Uzima uliokuwa nao, amani uliyokuwa nayo kwenye ndoa, unaona amani imejaa. Bwana amekubariki, amekupa fedha, unasema umefika. Je, hicho ni kikwazo watumishi wa Bwana? Yapo mambo ambayo Mungu anahitaji aweze kukutana na wewe, lakini unakwepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unafanyaje? Lakini Yesu anataka kutana. Yesu anataka kutana na familia yako. Mungu anataka kutana na ndoa yako. Mungu anataka kutana na uchumi wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unataka Mungu akuinue, unajua wapi kuna kikwazo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ukubali kuvunja kile kikwazo. Jamani, amina. Ukubali kuvunja ule ukuta ambao unazuia wewe kukutana na Yesu. Maana Yesu anataka kuinua kupeleka hatua nyingine. Bwana anataka kubadilisha maisha yako. Jamani, amina.
Amen.
Bwana anataka kubadilisha Shalom Gospel Center. Jamani, amina.
Amen.
Mahali pazuri penye uwepo wa Bwana.
Amen.
Waimbaji, mnataka Bwana wainue tena?
Yes.
Nataka Bwana kuinue.
Amen.
Unajua kikwazo kiko wapi? Ulipoimba vizuri juzi, ukaenda unajivuna, unasema mimi bila mimi pale hakuna kitu chochote. Tuko pamoja? Bila mimi pale hakuna kitu. Lakini ujao wa kwanza kuwa na kiburi, kwa sababu shetani alishushwa kwa sababu ya nini? Aliharibiwa mpaka leo kwa sababu ya nini? Ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kikwazo kikubwa cha wewe kuinuka, utakuta ni kiburi kimetangulia mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sehemu fulani alikuwepo mhubiri mmoja miongoni mwa vijana wa kanisani. Pastor akamwekea mikono kwa ajili ya huduma hiyo ya uinjilisti wa mtaa, na Mungu akamsaidia yule kijana akawa anahubiri vizuri. Alipokutana watu wenye mapepo walikuwa wanafunguliwa, akiweka mkono wanafunguliwa. Kwa hiyo pastor akasema, sasa hivi nitapumzika kwa sababu na vijana nimewaandaa watakuwa wanafanya kazi ya kuhudumia watu. Yule kijana akasema, sasa hivi mimi ndo nina upako kuliko nani? Pastor. Lakini amesahau kule amewekewa mikono na nani? Si naongea na mtu anayenielewa? Amewekewa mikono na nani? Kwa hiyo pastor anakuwa na kazi moja ya kuomba, anasema Bwana, naomba watumie hawa vijana ili kanisa likue na kuongezeka. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamtumia kijana, akigusa mtu hapo hapo anafunguliwa. Kwa hiyo kijana akaanza kiburi, akawa akisimama kuhubiri namna hii, anasema najua pastor hata kuomba haombi. Sisi tunakaa tunaomba siku 3 kavu, siku 7 tunaomba mwezi mzima, kwa hiyo kuna upako. Na akatengeneza kikundi ndani ya kanisa ambacho kinamuunga mkono kwa sababu ya upako tu, baada ya kuwa amekuwa wetu na mtumishi wa Bwana. Jamani, tuko pamoja? Lakini Mungu anataka amuinue zaidi ya hapo. Ameinuka kidogo, akaanza hayo, kwa wafuasi wakawepo, wakaanza kufuata. Kwa hiyo ikafika mahali ile huduma yake ikawa sasa ni tatizo. Tuko pamoja? Ikawa ni tatizo ndani ya nyumba ya nani? Ya Bwana. Na je, hicho kipawa kilibaki kuwa baraka au kilibadilika kuwa ni kero jamani? Maana yake usiposimama vizuri kwenye kusudi la Mungu, hata ukiinuliwa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kiburi hautafika mbali. Mungu anataka watu wanyenyekevu ili wainue zaidi. Jamani, amena. Mungu anataka watu waliopondeka moyo ili wanyanyue zaidi. Jamani, amena. Haleluya. Yule kijana akaenda kufanya huduma na pasta akanyamaza, kwa sababu mapasta huwa mara nyingi tunaamua kunyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mahala ambapo unatakiwa unyamaze kimya uone meli inaelekea wapi. Kwa hiyo kunyamaza kimya kwa pasta, usimharakishe kwamba afanye haraka kama wewe unavyo, kwa sababu Mungu anasema nao kwa uwazi na wala hawafichwi na jambo. Siku moja katokea binti moja alikuwa na shida kubwa sana, amefungwa na mapepo. Yule kijana akaenda yake sema, kuanzia sasa wewe pepo ondoka. Zile nguvu za giza zikataa kuondoka, akasema hatukuelewi. Lakini mbele ya timu aliyokuwa naye anaokemea mambo hayawezekani, kwa sababu usipokubali kunyenyekea, siku ya kuaibika ni sekunde hii. Bwana tusaidie sana. Akahangaika masaa na masaa, haiwezekani. Siku ya kwanza, siku ya pili, hakuna kinachoendelea. Miongoni mwa lile kundi lake wakamwambia, mtumishi wa Bwana, kuna jiwe kula pembeni tumeliacha wapi? Pastor. Tukamwambie nani? Pastor. Hii ngoma tumwambie pastor. Na wazazi wako pale, ni timu kubwa ya wazazi, familia kubwa. Akiokoka huyo mmoja, wanaingia kanisani wakiwa watu wengi. Kwa hiyo ilikuwa ni tenda nzuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ikafeli. Ikabidi wakamwita pastor. Pastor aliingia mahali pale kama hataki. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia mahali pale kama akafika pale akamwangalia binti. Akasema, binti inuka. Akamwambia nitazame. Yale pepo wa pepo yakaanza kupiga kelele, yakafyatuka pale pale. Pastor hakutumia hata dakika moja au mbili, yakaondoka. Binti akawa mzima pale. Yule kijana kuanzia pale akaenda akatubu, akasema, baba nisamehe kwa sababu nilikuwa sijui nacho, na timu yake ikawa imevunjika kuanzia pale. Sasa Mungu anapokuinua usiwadharau watumishi wa Bwana. Jamani, haleluya. Kikwazo chako cha kuinuliwa inawezekana ikawa ni nini? Kiburi. Mungu anataka kuinue. Mungu anataka kutoka kwenye hatua uliyokuwa nayo uende hatua nyingine. Lakini upo tayari kushuka? Upo tayari kujiona kwamba hufai? Anasema unapofanya jambo lolote jione mtumwa usiye na nini jamani? Usiye na faida. Hello? Sasa kama utatoa tu bati moja utaanza kusema mimi ndo nimetoa kuliko wengine wote, kesho atakubariki Mungu. Unapotoa kwa Bwana amekupa leo ufanye ili akuzidishie kesho. Jamani, amena. Amekupa leo utoe ili akuzidishie kesho. Usipotoa leo maanake huna thamani ya kupewa kingine kesho. Kama ukitoa leo ni kwa ajili ya leo. Kwa hiyo Mungu anataka kutumia kwa viwango vingine kesho. Hello? Ukifanya useme mimi mtumwa nisiye na nini jamani? Unasema Bwana ni rehemu leo. Toa kwa unyenyekevu, mwambie Bwana nisaidie, natamani kesho nifanye zaidi. Na kutoa kwako isiwe kero kwa watu wengine. Kwa sababu Mungu angeweza kuinua mtu mwingine akafanya badala ya wewe. Mwambie ndugu yako, huwa unajeuri unapomtolea Mungu kweli?
Unajeuri unapomtolea Mungu kweli?
Ukimtolea Mungu na wakela wengine,
Ukimtolea Mungu unakera wengine.
angalia usoni.
Mwambie Mungu anataka kubariki,
Mungu ataka kubariki.
lakini utafanya kweli vizuri?
Lakini utafanya kweli vizuri?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaomba Mungu kweli akubariki, utakuwa baraka kwa watu au utaumiza mioyo ya watu? Hello. Kila kikwazo unachokiona kwako kiondoe, ili Bwana afanye muujiza mwingine. Hello. Ile kikwazo ondoa.
Amen.
Kama ni dharau ondoa, macho ya kiburi ondoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Hello. Jimmy, my friend, when you sing, unapoona umeimba, uwepo wa Bwana ukashuka, sio wewe umefanya, ni Bwana amefanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Martina, when you sing, ukiimba, anaitwa Matrida, ukiimba vizuri, uwepo wa Bwana ukashuka, sio wewe umefanya, ni Bwana amefanyaje? Angeweza kumtumia mtu mwingine, Bwana Sabra, mambo yakabadilika hapa, lakini ameona kwa zamu hii akutumie wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiwa kiongozi leo, umekuwa kiongozi leo, si kwamba wewe unafahamu kuliko wengine. Bwana amekupa leo, anaweza kumpa mtu. Sasa ukiwa ni kero kwa watu wengine, ukifa wewe, kazi ya Bwana itakufa. Sasa why are you disturbing others? Kama Bwana amekupa fedha zikajaa kwenye mfuko, ukaweza kusapoti kanisa, ukawa kama mfadhili, leo watu wakabarikiwa, kazi ikaenda vizuri, Mungu amefanya kwako leo ili akutumie. Lakini Bwana anaweza kuwatumia watu wengi sana. Amekupendelea leo ili kwamba utukufu wake uinuliwe, na anaweza akainua mtu mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kaka mmoja alikuwa anatumia vizuri nafasi yake. Can you stand up? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nafurahi, hakucheza peke yake, ni wengi mmeweza kucheza. Come here. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ananifurahisha sana wakati wameweka nini? Akawa anacheza, natamani Mungu wangu, natamani na mimi nipungue mwili nianze kucheza kama nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu cheza kidogo nione mtumishi wa Bwana. Kidogo angalau. Sasa DJ operator naye umenifanyia nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Operator umefanyaje? Lakini huyu jamaa alikuwa anacheza na mimi najisikia kwamba Mungu anisaidia mwili wangu angalau uwe squeeze kidogo. Na mimi nianze kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu jamaa alikuwa anafanya, anacheza kama vile ufahamu amefanya. Lakini amefanya kwa ajili ya utukufu wa nani? Kwa sababu hii ni zamu aliyopewa leo. Waliojaa mapepo wengi walifanya wastaarabu kwa Yesu. Ngoja nakueleze kwa nini walokole ni watu ambao wanatisha sana duniani. Waga hawabembelezi mwili wao, wanautumia vizuri kwa ajili ya nani? Nataka nikwambie, ukiwa unamchezea Yesu, afya yako itakuwa vizuri. Yesu, ngoja nikwambie, unajua alikuja baada ya nani kuanguka? Adamu alipata nafasi yake, sio hivyo jamani? Adamu alipopoteza nafasi yake, Mungu akasema nitainua mtu, akashuka akaja Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika hata wewe usipokaa vizuri, Mungu anainua mtu. Sasa anapokuja usiwe na wivu. Kama Mungu amekupa nafasi hiyo, umekosa unyenyekevu, jiandae, Bwana ataleta mwingine. Na Mungu anapoleta, analeta mwenye nguvu kuliko wa kwanza. Naongea na mtu ananielewa? Ndio maana Adamu alipoanguka alikuja mwenye nguvu Yesu. Jamani, amina. Sikiliza, Mungu ana tabia ya kuinua watu wenye nguvu kuliko wa mwanzo. Jamani, amina. Hata wewe usizubae, changamka kwa Yesu leo. Bwana amekupa ili ujenge ufalme wa nani? Amesema leteni zaka kamili kiwemo chakula nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Kwani amesema kiwemo kwa mchungaji? Amesema nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Wewe huhitaji kudili na pastor, unahitaji kudili na nani? You are doing for God. Unafanya kwa ajili ya Mungu wala sio vitu vingine. Jamani, amena. Au unasema mimi sitafanya kwa sababu Mungu atainua wengine watakaofanya hivyo, wasapoti kazi ya Bwana iweze kwenda. Mungu atainua vigogo wenye fedha wasapoti familia ya mchungaji.
Leta sukari, Bwana atainua wengine ambao uliona ni dhaifu, atawapa uchumi, ataporomosha kwako, atainua, halafu mambo yatakwenda. Usiposimama kuhubiri, Mungu atainua wahubiri wengine, kwa hiyo wewe utabaki chini, watainuliwa. Utabaki unaleta mashindano. Huyu jamaa anajipendekeza kwa pasta, anajipendekeza kwa pasta, hajipendekezi kwa pasta, anajipendekeza kwa Yesu.
Yes.
Na mwenye akili anajipendekeza kwa nani? Na huwezi kujipendekeza kwa Yesu kama umemchukia pasta wako. Haisaidii. Maana yake huyu ndiye amesimama kwa niaba ya nani? Ukikwazana na huyu umekwazana na nani? Shinda vikwazo ili muone nani? Naongea na mtu anayenielewa? Yaani wakati Mungu amekupa leo ufanye mema kwake, mwingine hutaupata tena. Kwa tumia fursa uliyokuwa nayo leo. Waebrania 12 mstari wa kwanza tena kumaliza. Basi na sisi pia. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi, hebu tusome hatua kwa hatua pale wote. 1 2 3. Wingu kubwa la mashahidi namna wapo waliotuzunguka, wapo waliotuzunguka, wanaotuzunguka. Naam. Na tuweke kando kila mzigo mzito. Jamani, amena. Kila mzigo, kila kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Na dhambi ile ituzingayo kwa nini? Kwa upesi. Ile dhambi inayokuzinga kwa nini jamani? Kwa tuko pamoja watumishi wa Bwana Yesu. Lakini unalia mbele za Bwana kubariki, lakini unajua kikwazo kale ka dhambi unakaona ni kadogo. Hicho kikwazo kiondoke. Hutaki kuambiwa chochote wewe. Ukiambiwa utaruka tu, utakasirika. Utakwazika usiku mzima, unalalamika. Wiki nzima na ibada hauji, unasema huyu amenikwaza. Kwenye ulimwengu huu makwazo ni mengi. Ndio maana Yesu akasema ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni nini? Lakini anasema makwazo hayana budi. Maana yake makwazo lazima yawepo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu anahubiri njia anasema kwa Yesu ni tambarare, useme huyu jamaa anakutia moyo siku hiyo. Lakini ukweli lazima makwazo yawepo ili uje kuitwa mshindi baada ya kuyashinda.
Amen.
Lazima vita iwepo ili ukishinda uitwe mshindi. Lakini unaonaje Mungu akikupa dharura ya tumbo kuuma usiku na mchana? Tumbo linaanza. Hata kazini gani? Toka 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 toka. Tumbo linaunguruma tu kama simu. Lakini huku anakuambia tubaki kwa ajili ya mazungumzo machache kwa ajili ya kujenga ufalme wa nani? Kwa sababu hata huyo kiongozi amewekwa na Mungu ili ajenge ufalme wa nani? Lakini anasema ambize na duka la sasa hivi nawahi ili kwamba duka langu liweze kunani. Lakini chukulia tu kwamba hilo tumbo lingekukamata, ungefanya nini? Wanadamu na ujanja wote. Hapo una ujanja. Siku moja mke wangu sijui alikoseaje. Mke wangu alikosea siku moja, sijui alikosea, lakini pengine ilikuwa ni sahihi. Alikuwa anahubiri, akamwambia asitoke mtu hata mmoja nje ya jengo hili wakati ibada inaendelea. Akasema ukiondoka utaharisha. Na wakati huo waliotoka wote wakaanza. Nibaki nimejishika hivi, nikasema mke wangu amemaliza watu. Lakini alisema wale ambao wanajeuri hawakutii, walisema ni mambo. Lakini kumbe huyu jamaa anazungumza yupo kwenye uwepo wa Mungu wa kina. Bwana Yesu asifiwe. Matumbo yakaanza kudrive. Nikamwambia sweet, sweet, umeua. Umeharibu.
Lakini mimi namwambia, yaani umeharibu huku naangalia unasema ndio ndo mjue. Kwa sababu ya jeuri, kwa sababu ya uzima unaweza kufanya chochote, lakini Mungu amekuachia pumzi hiyo na uzima huo. Maanake huo muda ambao amekupa utumie leo ni leo, kesho ukurasa unabadilika.
Amen.
Na uelewe hiyo pumzi yako, hilo ni pulizo tu, hilo ni pulizo. Hilo ni nini?
Lizo.
Ni mputo tu. Muda wote tu Bwana Yesu atasema malaika nenda kafanye kazi, anatoboa tu. Kwisha. Si malaika wanahusika na kuua jamani? Wanaleta uponyaji lakini wanafanyaje? Atatuma, atasema akamalize kazi ile. Atakuja tu hilo pulizo hilo. Si limejaa upepo. Kwa hiyo haya yote yamewekwa ili mwanadamu kiburi kiishe. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu anapokupa fursa leo, tumika vizuri. Jamani amena? Tumika vizuri. Jamani amena? Imba vizuri, toa vizuri, fanya kazi ya Bwana, wala usiwe na jeuri. Jamani amina. Kila unayemwona ana udhaifu wake. Jamani amina. Usio kunyosha vidole tu, sio no, kuwa nyenyekea Bwana akuinue. Leo unapozungumza, Bwana anaenda kukupa fedha, na Jumapili kumbuka kumtolea Bwana. Jamani amina. Bwana anaenda kukupa nini? Fedha. Na kila ambacho ulikuwa unaona hakiendi, Bwana atafanya njia kitafanyaje? Lakini kumbuka kumtolea Bwana. Haleluya. Haleluya. Basi amesema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo. Kwa nini jamani? Kwa hiyo utaangalia kama wewe roho yako ni umbea unakusumbua, hiyo ni dhambi inayotesa kanisa. Tuko pamoja? Yaani ukimwangalia hata uso wake, macho yake yako hivi. Ni kuhamishamisha maneno na kuyabadilisha. Ila badala haribu kazi ya nini? Lakini kwa jina la Yesu ameshindwa mtu huyu. Kwa jina la Yesu ameshindwa mtu huyu. Anasema na tupige mbio kwa subira. Jamani amina. Katika yale mashindano yaliyowekwa wapi? Mbele. Tuna safari ya kwenda wapi jamani? Tunashindana ili tufike wapi jamani? Huyu anayemwimbia Bwana anaweka taji yake vizuri. Jamani amina. Huyu anayenyenyekea mbele za Bwana kwa utoaji anapanda kwa nani? Kwa Bwana. Anaweka hazina ili kule anapokwenda asikute pako peupe. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila ambacho unakiona kwako ni tatizo, kinakupa shida, kinakuwa ni kwazo, kinakuwa ni kero kwa watu wengine, ili kazi isonge mbele, lazima ukiache. Mungu anapotaka kukubariki anahitaji uwe mnyenyekevu. Amen. Anahitaji uwe nani? Usipokuwa mwaminifu kwa dogo, hata kubwa huwezi. Tuwe waaminifu kwa Bwana. Bwana anahitaji kutubariki. Ninaona kanisa kubwa mahali hapa.
Amina.
Naona kanisa kubwa mahali hapa. Ninaona watu wengi mahali hapa. Ninaona matajiri wanaompenda Yesu mahali hapa. Ninaona waimbaji wakubwa mahali hapa. Naona kwaya kubwa mahali hapa. Naona watu waliobarikiwa na kuinuliwa mahali hapa. Naona watu wanyenyekevu watakaosukuma kazi hii mahali hapa. Naona watu ambao Mungu anawaponya mahali hapa. Naona watu ambao Bwana atawainua mahali hapa. Ndiyo maana nasema habari ya unyenyekevu, ya kwamba vikwazo unavyoviona visikutoe kwa Yesu. Vikwazo unavyoviona visikutoe kwa nani? Mzee wa kanisa asikutoe kwa Yesu kwa sababu amezungumza kwa kukosea. Wala pasta anapoongea isikukwaze. Wala shemasi akiongea usikwazike. Asiwepo rafiki wa kukukwaza. Tupo kwenye mbio, tunakimbia ili tufikie thawabu. Bwana Yesu asifiwe.